Mtazamaji, na sasa katika taarifa niliyodokeza awali ni kuwa taaluma ya ukalimani na ufasiri na changamoto nyingi, ingawa wengi hudhani ni kazi rahisi ya kuwasilisha, ila sio kazi rahisi, manake huwa ina changamoto zake, na kila mkalimani au mfasiri katika maisha yake amewahi kukosea angalau mara moja, lakini anapokosea haswa katika hafla kubwa, matatizo nayo huwa ni makubwa. Nuru Abdulaziz anatupia jicho swala hili akiangazia kisa cha jana ambapo mkalimani katika ibada ya wafu ya hayati John Pombe Magufuli alipotosha sehemu kadhaa za hotuba za marais waliohudhuria ambao hawakuzungumza kwa Kiswahili.
President Magufuli was not a great traveler.
Video hii imeenea sana katika mitandao ya kijamii. Ni sehemu ya hotuba ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa.
He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
Mkalimani aliyekuwa akifasiri hotuba hiyo ima alikosea au kupotosha kwa makusudi kwa sababu za kisiasa, jambo ambalo lilipelekea sauti za vicheko na minong'ono kusikizwa haswa kwa wale waliojua kilichotukia. Hali kama hii ikijitokeza katika hafla ya kimataifa, huwa tatizo ni nini haswa?
Mambo haya yanatokea kwa sababu kwanza, huenda akawa yeye mwenyewe hana weledi wa lugha zote mbili, ikawa kwamba maneno mengine anang'ang'ana kutafuta istilahi zinazowiana na zile zimezungumzwa na mhutubu mkuu.
Je, inawezekana mkalimani akapotosha tafsiri kwa makusudi?
Huenda kukawa mhutubu mkuu ametumia maneno makali ama maneno yanayoonekana kwamba ni ya uchochezi ama maneno ambayo hayaendani na maadili ya hadhira lengwa. Mkalimani hapa huwa hapotoshi maana. Anachokifanya ni kuiondoa ile lugha inayoonekana kuwa hasi, kuwa nyepesi na ambayo inakubalika na hadhira lengwa. Lakini
Kulingana na Gitonga, mkalimani au mfasiri anafaa kuelewa anachohitajika kufanya pale anapokosea.
Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Hapaswi kuonesha hadhira yake kwamba yeye amekosea.
Mkalimani anapotumia maneno yake huwa na changamoto zake.
Mhutubu mkuu anaweza akaikana na akakataa, aseme hii haikuwa hotuba yangu na aliye ikalimani alifanya kimakosa, na anaweza kuomba achukuliwe hatua.
Aidha, kuna changamoto tele ambazo mkalimani hukabiliana nazo kama vile msongo wa mawazo, huenda hajampata vizuri mhutubu mkuu au ana wasiwasi.
May his name be preserved in every capital of Africa.
Na jina lake sasa lihifadhiwe katika makabati yote ya Afrika.
Pia katika hafla hiyo, wakati wa hotuba ya Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, palikuwa na tatizo jingine la ukalimani. Nuru Abdul Aziz, NTV.